Mkuu wa Mkoa wa Arusha Idd Kimanta amesema uongozi wa serikali katika mkoa huo utaendelea kutoa ushirikiano kwa mashirika ambayo yamekuwa mstari wa mbele katika kuleta maendeleo kwa wananchi hapa nchini. Kimanta amesema hayo wakati akizungumza na wananchi katika shule ya msingi ya Kerikenyi katika kijiji cha Kerikenyi, kata ya Shambarai Burka iliyopo wilayani Arumeru mkoani Arusha, alipokwenda kuzindua mradi wa mwanzo unaosimamiwa na shirika la World Vision ambao unajihusisha na kilimo cha umwagiliaji pamoja na uzinduzi wa mradi wa nyumba ya pacha ya waalimu, maji ya shule pamoja na wanakijiji uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 800 zilizotolewa na shirika hilo.
Hili ni shirika la kidini ambalo limekuwa nchini kwetu Tanzania hapa, huu ni mwaka wa 40. Hili shirika liko hapa Tanzania likiisaidia serikali kama mdau wa maendeleo, huu ni mwaka wa 40. Na kila mara nimewaambieni tu leo hapa tunazungumzia milioni 828 ambazo wamezitoa katika miradi hii miwili. Wanatafuta hela wapi? Wanajua wenyewe, sijui wanazipata kwa Genesis, wanapata wapi, lakini sisi tunawajua ni World Vision. Mwaka wa 40 Tanzania nzima wako kwenye mikoa kama 22, 17 sasa. Wako kwenye mikoa 17. Hebu angalieni siku mbili ambazo nimekwenda Karatu ilikuwa mradi karibu milioni 800, hapa leo milioni 800. Viongozi wote wa vijiji, wa kata kusimamia kalenda ya vikao ili wananchi washirikishwe, na wananchi wakishirikishwa watapata nafasi ya kueleza kero badala ya kusubiri viongozi waje alafu ndio mabango yanasimama. Ikifika miezi mitatu, mwambieni mwenyekiti tunataka mkutano mkuu. Ikifika miezi mitatu, diwani aitishe wa DC mfuatilie, ili akienda halmashauri arudi aseme. Katika mikutano mikuu ile ndipo mnapojua miradi ambayo iko ndani ya kata zenu.
Na sisi kama serikali tunataka tutumie sehemu ya skimu hii kama njia ya kujifunza, na ili tukifanya vizuri pale, basi maelekezo haya yaende katika kata zote zilizoko katika halmashauri ya Meru, lakini katika kata 53 zilizoko katika wilaya yetu ya Arumeru. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, skimu hii inasaidia kuwaleta wakulima pamoja, kulima pamoja, kuvuna pamoja na kukaa pamoja na kujadili changamoto zinazowakumba kwenye sekta ya kilimo, ili sisi serikali tuweze kwa pamoja kutatua changamoto zile katika umoja wetu. Lakini matumaini yetu, uwepo wa mradi huu ambao umegharimu zaidi ya shilingi milioni 400 utasaidia wananchi hao unaona mbele yako kujidhatiti na kuwekeza vizuri kwenye kilimo, ili kupitia kilimo hiki maisha yao yabadilike. Na ndio maana sisi serikali kwa kushirikiana na wadau wetu wa maendeleo tukaona ni busara na ni vema kuuleta mradi huu kwenye kata hii ya Shambarai Burka, ili wakulima hawa waweze kujifunza na kushiriki pamoja, na kwa umoja wao basi tuanze safari ya kupata maendeleo kwenye sekta ya kilimo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye sekta ya elimu leo tumekuleta kwenye shule hii mpya ya msingi ya Kerikenyi. Ujenzi wa shule hii umefanywa kwa pamoja na serikali yako ya wilaya unayoiongoza kupitia halmashauri yetu ya Meru na wadau wetu wa maendeleo, shirika la World Vision. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa tumejenga madarasa 9 ambayo kati ya haya yako madarasa yamejengwa na serikali na yako madarasa yamejengwa na wenzetu wadau wa maendeleo wa World Vision.
Kazi yetu ilikuwa ni kutoa tu ule mchango ambao walikuwa wanahitaji, kwa mfano kuhakikisha kuna miundombinu. Hii eneo wakati wa kiangazi hakuna mtu anaweza kafikiri kwamba kuna zao linapandwa hapa, ni pakavu, ni vumbi. Lakini baada ya maji kuingia, wana uwezo sasa kuweza kulima muda wowote na zao lolote, kwa sababu wanaweza kumwagilia. Na kwa hapa tumekamilisha kuweka miundombinu ya umwagiliaji ambayo tunaita ni drip irrigation, lakini pia kwenye ujenzi wa shule kule tumepata ushirikiano mkubwa sana na ofisi ya mkurugenzi, ambapo tumeweza kujenga madarasa, vyoo pamoja na mfumo wa maji safi. Tumechimbwa kisima ambacho kinahudumia shule Na jamii inayozunguka shule. Kwa hiyo kwa sasa pale tuliona ni bora kuwa hivyo, yani maji yasiwe shuleni tu, yahudumie na jamii inayozunguka shule. Kwa sasa hapa tunatumia sola kupampu maji, lakini jinsi tulivyoanza, wakulima wachache walivyoanza hapa, tuliona tayari tutaanza kuwa na mvutano. Tukawa tumewashauri wafanye utaratibu wa kupokezana kumwagilia, wengine wamwagilie mchana, wengine wamwagilie usiku, kwa maana yafungulie zile taps. Lakini sasa usiku sola haiwezi kupampu maji, kwa hiyo ikawa ni ngumu sana kureserve energy ya kutosha kuweza kuwasukuma muda huo. Sasa tukafikiri kama tukiweza kupata, yani sola iwepo, lakini kuwe na umeme pia ambao unaweza kuwasaidia kupampu maji kwa urahisi. Sasa kupata huu muundombinu ya umeme itawezesha kuendesha na kupanua kama tulivyokuwa tunajadili hapa. Tunafikiri kupanua zaidi ya hapo tulipo sasa, angalau kwa mwaka huu kwenda mpaka eka 35. Jumla wana eneo la eka 70 ambalo linaweza likamwagiliwa, lakini eka 35 sisi tunafikiri tunaweza kuwekea miundombinu ya umwagiliaji wa matone. Lakini jingine nadhani kwa sababu hapa kutakuwa na uzalishaji, tunajua kabisa, tunaona kuna dalili uzalishaji utaongezeka sana. Watu wakuja kuchukua mazao wataongezeka pia. Changamoto tunafikiri pengine wanaweza wakashindwa kufika kuchukua mazao na wananchi wakashindwa kupeleka mazao kule na kuhitajika kwa sababu ya miundombinu ya barabara. Ni swala ambalo tunafikiri tunabidi kuchangiana nguvu tuone namna ya kulitatua kusudi wasije nyanya zikaoza hapa kwa sababu tu haziwezi kuvuka kwenda zinakohitajika.
Tumefanikiwa kupata mafanikio ya elimu ya kilimo bora kupitia taasisi mbalimbali wakiwepo World Vision, pia maafisa ugani wa serikali, lakini pia TAHA na Homeville. Tumeweza kuunganishwa na wadau wa mikopo ya kilimo. Mradi huu umeweza kutoa ajira kwa sisi wakulima mmoja mmoja, lakini pia kwa vibarua na kwa wafanyabiashara wengine wadogo wadogo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeanza kulima kilimo sasa hichi cha kwanza, lakini tumekutana na changamoto mbalimbali ambayo nitataja chache kwa ajili ya muda. Mkuu wa Mkoa, tumevuna, inafika siku tunavuna matikiti tunakosa njia ya kufikisha. Mengine yameozea shambani, mengine yamerundikwa huku nje, yameharibikia hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakuomba wewe pamoja na serikali yako utusaidie miundombinu ya barabara, maanake tukipata barabara njia nzuri tunaweza kuuza mazao yetu nje ya nchi hii na hata ndani ya nchi hii.